Ni lini Mtume aliruhusiwa kuhamia Madina?
622 AD.
Safari ya kuhamia Madina inaitwaje?
Hijra au Hijra Rasulullah, uhamiaji wa Mtume.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alihamia Madina akiwa na nani?
Hadhrat Abubakar radhiallahu anhu,
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwacha nani nyumbani kabla ya kuhamia ili arudishe amana za watu waliokabidhiwa?
Hadhrat Ali radhiallahu anhu.
Ninalileta tangazo kwenu ndugu wa hisani, lihusulo muongozo ulotoka kwa Manani. Wenye mengi maelezo kupunguza upinzani, tuisome Qur'ani ili tupate baraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu. Tupo katika kambi la hapa mkoani Bariadi. Nipo na mwanafunzi atajitambulisha jina lake.
Kwa majina Tasalima angetokea tawi la Ntobo.
Karibu sana Salim Mange. Taja jina la Firauni wa Misri aliyetawala wakati wa Nabii Musa.
Ramsesi wa pili.
Mfano wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Nabii Musa alayhi, Hadhrat Musa alayhi salam.
Katika Qurani nabii gani ametajwa mara nyingi kwa kuitwa jina lake?
Hadhrat Musa mfano Hadhrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mfano wa Nabii Isa alayhi salam ni nani?
Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad Masih aliyeahidiwa
Hazrati Musa alayhi salam alitajwa mara ngapi kwa jina lake katika Qurani?
alitajwa mara 136.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kuwahubiria watu wa kabila gani?
Watu wa kabila la Quraisha
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahubiria Quraishi, aliwaita wapi?
mlimani Safa
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowahubiria watu walipojiunga wakuu wa Maka walifanya nini?
walianza kuwatesa baadhi yao na kuwaua, lakini Islamu inaendelea kusambaa.
Ni Muislamu gani wa kwanza aliyeteswa na kuuawa na makafiri?
Hadhrat Umar bin Khattab,
Nani aliyemuua Hazrati Sumayya bin Khababu radhiallahu anha?
Abu Jahil ndiye aliyemuua.
Mwanaume yupi wa kwanza aliyeteswa na kuuawa na makafiri?
Hadhrat Yasin bin Amr,
Radhiallahu anhu. Malizia.
Hadhrat Yasin bin Amr radhiallahu anhu.
Hazrati Ammar bin Yasiri radhiallahu anhu alikuwa ni nani?
Hadhrat Amr bin Asri alikuwa kijana Hadhrat Umar bin Khattab aliyeshuhudia Abu Jahil kuwatesa na kuwaua wazazi mbele yake.
Taja majina mawili ya watu ambao waliojiunga na Uislamu.
Hadhrat Hamza radhiallahu anhu, Hadhrat Umar radhiallahu anhu
Hazrat Hamza alikuwa ni nani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam?
alikuwa baba mdogo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Jina la sahaba wa Mtume limetajwa wapi katika Qurani?
Sura Al-Ahzab aya 38.
Sahaba yupi aliyetajwa kwa jina lake katika Qurani?
Hadhrat Zaid bin Harisi
Darul Hakam na Darul Islam ni nini?
alikuwa nyumba ya sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao mwanzoni walikuwa wanakuja kusali Uislamu.
Taja majina ya Waislamu wa kwanza ambao waliuawa kwa sababu ya dini ya Kiislamu.
Hadhrat Umar bin Khattab na mke Hadhrat Yasin bin Amr, mkewe Hadhrat Umar bin Khattab.
Hazrat Yasiri na mkewe waliuawa na nani?
Abu Jahali ndiye aliyeua mpaka kufa kwao.
Mtume alipoona wafuasi wake wanateswa aliwashauri wahamie nchi gani?
Nchi ya Uhabeshi, Ethiopia,
Waislamu wangapi walihamia Uhabeshi?
takribani 100.
Lini Waislamu walihamia Uhabeshi?
615, miaka 5 baada ya utume.
Makafiri walipokwenda Uhabeshi kumwomba mfalme awarudishe Maka, Waislamu walihamia huko, aliwajibu nini?
Mfalme aligoma kuwarudisha, alihofia makafiri wa mwaka wataua kwa sababu ya dini.
Makafiri walipokataliwa mbele ya mfalme wa Uhabeshi walichukia sana, wakawatenga Waislamu waliobaki Maka na kuwalazimisha wakae katika bonde. Taja jina la bonde hilo.
Bonde Shabi Abi Talibu,
Katika Shabi Abi Talib, Mtume sallallahu alaihi wasallam na waaminio walikaa kwa muda gani?
miaka 3, 616 na 619.
Kina nani waliofariki katika Shabi Abi Talib?
Hadhrat Abu Talib radhiallahu anhu na Hadhrat Khadija radhiallahu anhu.
Ni lini Mtume aliruhusiwa kuhamia Madina?
622 AD.
Safari ya kuhamia Madina inaitwaje?
Hijra au Hijra Rasulullah, uhamiaji wa Mtume.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alihamia Madina akiwa na nani?
Hadhrat Abubakar radhiallahu anhu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwacha nani nyumbani kabla ya kuhamia ili arudishe amana za watu waliokabidhiwa?
Hadhrat Ali radhiallahu anhu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Hazrat Ali radhiallahu anhu afanye nini baada ya kuwapa watu amana zao?
Alimwambia afike Madina.
Katangaza rahamani kwa watu dunia nzima, tuisome Qur'ani ili tupate salama. Tuisome kwa makini, Qur'ani ndiyo mama. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tukisoma Qur'ani tutazipata baraka na rehema za mbinguni nyingi sana zitashuka, ziene duniani na kwa wingi kufurika. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Kitabu cha Qur'ani kina nuru na miali na elimu kila fani za viwango mbalimbali, na mafundisho makini na mafao kila hali. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tusome tuwe wajuzi, tupate nyingi elimu, ili tuwe watambuzi wa fani zote muhimu. Tufanye na uvumbuzi mambo ya kitaalamu. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Ninamaliza kunena, ninawaga kwa heri. Tuombe kwa Subhana atujaze kila heri, tuweze kusoma sana, kadhalika kukariri. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka.